الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kianza sharh ya kitab Al-Bulugh al-Maram الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن محمد بن محمد بن أحمد الكناني الشافعي المعروف بابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. Na hichi kitabu ni kitab kilichokusanya ahadithu al-ahkam, ni kitabu kimekusanya ahadithu al-ahkam, na ni kitabu muhimu kwa talibul ilm kukihifadhi na kufahamu yaliyomo ndani yake. Na maulama wamesherehesha kitabu hichi na sharh ya Badru Tamam ya Al-Qadhi Al-Husayn ibn Muhammad Al-Ma'ruf bil-Maghribi. Hii Badru Tamam ndo asl ya Subul Salam. Subul Salam ni ikhtisar ya Badru Tamam, ameifanyia ikhtisar kutoka Badru Tamam. Na Badru Tamam ziko makhtuta na matbua, lakini hakipo ambacho kimeenezwa isipokuwa mujalladain peke yake, ambayo ni takriban rubu alkitab, ni rubu alkitab. Ni hichi kitabu mtu ahifadhi baada ya kuwa amehifadhi al-arba'un an-nawawiyya, kwa sababu kimekusanya ahadith za ahkam na nyinginezo. Na hichi kitabu kina umuhimu na yatosheleza umuhimu wa mtunzi wake na imama na jalala ya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na ana musannafat nyingi, wa qalla an tajida fannan min funun al-hadith illa walahu fihi muallafat hafila. Ni kwa uchache sana upate fani yoyote katika funun za hadith isipokuwa Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ametia mkono wake, na tasanif zake ziko nyingi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Haina haja ya kurefusha kwenye kuelezea umuhimu wa hichi kitabu na musannif kwa sababu ni maarufu. Tuanze moja kwa moja kwenye muqaddima ama muqaddama, zote ni sawa, waweza ukasema muqaddima ama muqaddama. Qala rahimahullahu ta'ala: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahira wal batinah. Musannif rahimahullahu ta'ala ameanza kwa bismillahi arrahmani arrahim, kisha akaleta himdi, na hii iqtidaan bikitabillahi subhanahu wa ta'ala. Musannifun wanaanza kwa bismillahi kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeanza na bismillahi arrahmani arrahim. Na Suleiman alayhi salam alifungua barua yake kwa kuianzisha kwa bismillahir rahmanir rahim alipompelekea Malikatu Saba, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akituma barua kwa Hiraql na wengineo alianza na bismillahir rahmanir rahim. Aktharul fuqaha wameafikiana kwamba jambo lolote ambalo ni la khairi la umuhimu lafaa lianze na bismillahi arrahmani arrahim. Na kwenye hili Kuna hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمر ذي بال لا يفتح فيه ببسم الله الرحمن الرحيم أو لا يفتح فيه بذكر الله فهو أبتر، وفي لفظ فهو أقطع، وفي لفظ أخرى فهو أجذم. Hadithi amepokea Imam Ahmad kwenye Musnad na wengineo. Yani jambo lolote ambalo halitaanza na himd na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo jambo halina baraka na halitakuwa na baraka ndani yake. Wal hadithu dhaif, japokuwa hii hadithi ni dhaif kwa illa mbili. Illa ya kwanza kwenye isnad yake kuna Qurra ibn Abdurrahman, ni munkarul hadith kama qala anhu al-Imam Ahmad. Na illa ya pili ni mursal, usahihi ni mursal, si kauli ya Mtume, yani ni kutoka kwa Az-Zuhri عن النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه النسائي في عمل اليوم والليلة. النسائي kwenye عمل اليوم والليلة amepokea kwamba ni mursal Az-Zuhri عن النبي صلى الله عليه وسلم, na mursal ni katika aqsam za hadith dhaif. Kwa hiyo hadith ni dhaif, lakini itabaki kwamba ni kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuiga sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma barua. Alhamdulillah ala ni'amihi. Ni'am ni jam ya ni'ma, ni'am ni jam ya ni'ma, na ni'ma huwa au hiya kullu ma yatamatta bihi al-insan, kila ile mtu ambaye ananeemeka nayo anatamatta nayo, hiyo ni neema. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake adh-dhahira zilizo dhahiri, walbatina na zilizofichika, qadiman wa haditha, za kitambo na zile neema mpya. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalatu wassalam, akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na musannif rahimahullahu ta'ala amepatia sunna kwenye hili kumsalia Mtume sallam pamoja na salamu. Mtu akimsalia Mtume bila salamu ama akimsalimu Mtume bila sala, An-Nawawi rahimahullahu ta'ala amenukuu kwamba yachukiza, ni karaha mtu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya salamu. Alipokuwa yosherehesha muqaddima ya Sahih Muslim, al-Imam Muslim kwenye muqaddima amemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam bila salam. Al-Imam An-Nawawi akanukuu kwamba ni makruh jambo hili kumsalia Mtume bila ya salamu. Na Al-Hafidh mtunzi wa hichi kitabu Ibn Hajar kwenye Fathul Bari akataja kwamba ni makruh ikiwa mtu ni daidana yake, yani ni tabia yake saa zote ama mara nyingi yeye akimswalia Mtume yamswalia bila salamu, mtu akawa yasema Allahumma salli ala Muhammad akatosheka na hapo bila kutaja salam, huu ndo makruhun fi haqqihi. Ama yule ambaye yamtokea mara moja na mara nyingine yamswalia na kumsalimia, mara nyingine yaleta sala bila salam, Ibn Hajar aona huyu si makruh fi haqqihi paka iwe ni tabia yake. Wassalatu wassalamu, na hii ni khasa sala na salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama manabii wengine waweza ukasema alayhi salam ama ukasema alayhi salatu wassalam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haki ya Mtume sallam akaamrisha, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, sallu alayhi wasallimu taslima. Ama kwa mitume mengine Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasalamun ala almursalin. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi Wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Akamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na alihi na sahbihi, na kuwasalia al za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna khilaf baina alfuqaha kwamba yafaa kuwasalia al za Mtume sallam na sahbi zake tab'an. Hakuna khilaf kwamba waweza kuwasalia tab'an, yani ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wasallim, ukawasalia ali zake na masahaba zake baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama khilaf baina alulama ni je, yafaa kusalia asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam istiqlalan, ukasema Abu Bakar sallallahu alayhi wasallam, ama Allahumma salli ala Abi Bakr, Allahumma salli wasallim ala Umar. Je, yafaa kusalia kwa aina hii? Jumhur, Ash-Shafi'i, Malik na Abu Hanifa na ashabu wakaona la yajuzu as-salah ala ghairi al-anbiya'i istiqlalan, haifai kuwasalia wasiokuwa manabii ukawasalia peke yao bila kumleta mtume kabla yao. Yani hufai kusema Allahumma salli wa sallim ala Abi Bakar ama Allahumma salli wa sallim ala Umar. Dhahaba Ahmad, al-Imam Ahmad akaenda kwamba yafaa kuwasalia istiqlalan, akatolea dalili. Miongoni mwa dalili walizozitegemea ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Salli alayhim. Na kwa maana hii wa salli alayhim ndio hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abdullah ibn Abi Awfa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa wakija watu na sadaqat, alikuwa akisema Allahumma salli ala bani fulan, faatahu abi bisadaqa faqal Allahumma salli ala ali abi Awfa, Allahumma salli ala ali abi Awfa. Kwa hii ni dalili akatolea al-Imam Ahmad kwamba waweza ukawasalia watu istiqlalan, lakini tabaki kwamba al-urfu al-ilmi ni kwamba as-sala wassalam ni khasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wengine waweza ukawasalia, lakini isiwe ni shi'ar, isiwe ni shi'ar, yani ikawa mathalan tukimtaja Abu Bakar ndo tumsalia, tukitaja wengine tusema radhiyallahu anhu. Wa alihi wa sahbihi, pia al hapa wanaingia wote katika atba' wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu al yaingia kila yule ambaye atamfuata yule aliyenasibishwa naye. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuhusu watu wa Firaun, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun. Ala fir'aun ay atba', kwa sababu mke wa Firaun fil janna, sio? Kwa hiyo haingii katika al pale, kwa sababu al ni wale wafuasi wake waliomfuata vitendo vyake. Kwa hiyo al wanaingia wote wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mshairi asema wa alu Muhammadin atba'u millatihi min al-a'ajim was-sudani wal-arabi law lam yakun aluhu illa aqaribuhu salla al-musalli ala at-taghi abi lahabi. Alu Muhammadin hum atba'u millatihi min al-a'ajim was-sudani wal-arabi.
Al Muhammad ni wale wenye kufuata mila yake katika Waajemi, wasiokuwa Arabu, watu weusi na Waarabu. Law lam yakun aluhu illa aqaribuhu, ingekuwa al hawaingii isipokuwa wale watu wa nyumbani kwake wa karibu tu. Salla almusalli ala taghi Abi Lahabi. Tukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, pia ataingia nani? Abu Lahab. Lakini haingii kwa sababu hakumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haingii kwenye hii sala na salamu isipokuwa wale wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na al hapa itakusudiwa kwa kuwa imekuja na sahab, watakusudiwa wale ambao ni haramu kwao kuchukua sadaqat. Na sahab ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia yafaa watu wakimsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama watataja al, pia wataje na sahab. Allahumma salli wasallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Watu wasitosheke na ali peke yake wakaacha sahb, kwa sababu hii ni shiar ya ahli albid'a min ar-rafidha, wanasalia al wala hawataji sahab. Na pia kinyume chake kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa sahbihi bila kutaja al pia ni shiar ya nawasib. Haifai kutosheka na sahb bila kutaja al, na haifai kuacha kutaja al bila kutaja sahab. Ahlus sunna wal jamaa ni wasatun baina dhalik, wanataja wote. Kwa hiyo ikitajwa istiqlalan watajwe al na sahab kwa sababu wao ni haki zaidi kuingia kwenye al, lakini ni bora kuwataja ili kuepuka shiar za watu wa bid'a. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hasitha. As-sahab, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wamefanya bidii kwenye kunusuru dini yake, wakaenda kunusuru dini hii sairan hathitha, kwa mwendo wa haraka, walikuwa na bidii kwenye kuinusuru dini hii. Wa ala atba'ihim alladhina warathu alilm au warithu alilm au pia warithu alilm, na atba' wake ama atba' wa masahaba at-tabi'in, na wote wataingia ila qiyam saa. Al-atba' wote watakaowafuata hao kwa wema wataingia kwenye hii kauli, wa ala atba'ihim alladhina warithu al-ilm au warathu al-ilm au warithu al-ilm, yote ni sawa. Wal ulama warathatul anbiya, na wanachuoni ndio warithi wa mitume alayhim afdalus salati wa atammu taslim. Akrim bihim warithan wa mawrutha. Akrim bihim hii ni fi'l ta'ajjub. Akrim bihim warithan, na warithan ni mansub ala tamyiz. Akrim bihim warithan wa mawrutha, ni ukarimu ulioje kwa wenye kurithi na wenye kurithiwa, ama kwa chenye kurithiwa na wenye kurithiwa. Kisha akasema amma ba'du. Amma ba'du. Musannif rahimahullahu ta'ala amepatia tena kuchagua lafdhi ambayo aliitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu amma ba'du ndio lafz ambayo Mtume sallam alikuwa akiitumia kwenye khutab zake na kwingineo, lintiqal min uslubin ila uslubin akhar, kama alivyopokea Alauddin ama alivyotaja Alauddin Al-Mardawi kwenye Sharh at-Tahrir, walunukuu amma ba'du kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamenukuu kwake amma ba'du 35 sahabiyan, masahaba 37 wote wamenukuu kwa Mtume qaul amma ba'du. Kwa hiyo hii ndio sawa zaidi kutaja lafdhi hii amma ba'du kuliko kusema wa ba'd, japokuwa wao ina maana ya amma fi lugha, lakini ni vizuri zaidi al-iqtisar na ile ile lafdhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema amma ba'du. Na amma ba'd wa kwanza kuisema, aqwal nyingi, nani wa kwanza kusema amma ba'd? Wasahih ni Daud alayhi assalam. Jara al-khulfu amma ba'du man kana badi'an bihi 'udda aqwalun wa Daud aqrabu, 'udda aqwalun wa Daud aqrabu. Ndio kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. ذكر الشعبي وغيره فصل الخطاب ni أما بعد. وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب، فصل الخطاب يعني أما بعد كما alivyotaja الشعبي na wengineo. Wa amma ba'd hii yaletwa baada ya kumaliza himd na thana, ama kwa ajili ya intiqal min uslubin ila uslubin akhar. Amma ni harfu shart, wa ba'd ni dharf mabniyun ala dhamm, kwa sababu ni maqtu'un 'an al-idafa ma'a niyyati al-mudaf ilayhi, kwa hiyo inakuwa mabniyun ala dhamm. Amma ba'du, sio amma ba'dun. Wengine nasema amma ba'dun, la, hiyo ni mabniyun ala dhamm, ni dharf mabniyun ala dhamm, kwa hiyo inakuwa amma ba'du. Na jawabu sharti muqtarin bifa, fahadha mukhtasarun yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyyati lil-ahkam ash-shar'iyyati. Hii ni mukhtasar inayokusanya, hichi kitabu ni mukhtasar kinachokusanya usul, misingi ya adilla za hadithi kwenye mambo ya ahkam za kisheria. Kwa hiyo hichi ni kitabu kilichokusanya ahadith al-ahkam. Harartuhu tahriran baligha, yani harartuhu hadhabtuhu, nimekipangilia kwa mpangilio wa yani mzuri kabisa wa ulio wazi kabisa. Harartuhu tahriran baligha, nimekifanyia tahrir ama tahdhib, kupangilia mpangilio ulio wazi kabisa. Kwa nini? Liyasira man yahfadhu min baini aqranihi nabigha, ili yule atakayehifadhi kitabu hichi awe baina ya aqran wake. Na aqran ni watu ambao wako sawa kiilmu ama wako sawa kiumri, hawa ni aqran. Na masala ya aqran, ndio maana kalamu al-aqran mara nyingi huwa baina al-aqran kuna maneno, siku zote aqran huwa kuna maneno baina al-aqran. Waambiwa kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, kalamu al-aqran yutwa wala yurwa. Maneno ya aqran, yani watu ambao wako sawa kiilmu, huwa mara nyingi kwa pita maneno baina yao, huwa sema hivi, huwa sema hivi, mara nyingi huwa yatokea. Asa maneno kama haya ya aqran yutwa wala yurwa, hayachukuliwi kwa sababu huwa ndivyo ilivyo. Aqran mara nyingi huwa kuna maneno baina yao yapita, na ndivyo ilivyo sunnatullahi fi khalqi. Kwa hiyo kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, watu wasipende kuchukua maneno ikiwa ni aqran, wachane na maneno kwa sababu hayachukuliwi maneno kama haya, mara nyingi hayaleti khairi. Wayasta'inu bihi at-talibu al-mubtadi, na pia kitabu hichi atasaidika nacho ama atapata msaada nacho, atafaidika nacho at-talibu al-mubtadi, mwanafunzi ambaye ndio yuanza kwenye fani hii ya hadith, Na kujua hadithul ahkam, mtu ambaye yuko kwenye bidayatu talab li fanni alhadith. Wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi, wala hatoshelezeki nacho mtu ambaye ni raghib na ni muntahi, yani amefika nihayatu matlubi, yani ashafika mwisho, ni alim. Hata mtu akawa ni alim pia atahitajia kitabu hichi. Talibul mubtadi na raghibul muntahi wote wanahitajia kitabu hichi, awe ni mwanafunzi waanza ama awe ni mwanachuoni amefika mbali, ni mujtahid, pia atahitajia kitabu hichi. Kwa hiyo hichi kitabu ni mufid litalaba an-nashiin walilkamal almahirin, kwa wote tulabu ambao ndo anza na wale ambao wamefikia marhala ya juu kwenye fani hii ya ahadith. Kisha akasema waqad bayyantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'imma, nimebainisha. Al-Hafidh asema sahihi hapa yuataja mustalahat zake kwenye kitabu hichi ili mtu akizungumza afahamu yukusudia nini. Sema nimebainisha mwisho wa kila hadithi ama baada ya kila hadithi maimamu walioitaja ile hadithi kwenye vitabu vyao. Yote liiradati nushi umma, yote ni kutaka kunasihi umma, yani kuwatakia khairi umma, kwa sababu man asnada lak faqad ahalak. Mtu akikutajia isnad ama akikwambia hadithi iko kwenye Sahih Bukhari ama hadithi iko kwenye Sunan Tirmidhi, basi ashakunasihi. Hasemi tu hadithi wala hakusimamia hapo, lazima akulekeze. Hiyo ndio nasaha, ili uweze kurudi kwenye usul uipate ile hadithi uitafute. Sasa baada ya hapo, kama ni sahihi ni dhaif, hiyo itakuwa ni juu yako. Kisha akasema falmuradu bisab'ati, yani muradi bisab'a, makusudio yangu ama makusudio nikisema imepokewa na as-sab'a, akhrajahu as-sab'a, yakusudia Ahmad wal-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa Ibn Majah. Sahihi usimame kwa ha wa Ibn Majah, wala usiseme wa Ibn Majata. Kuna wengine weka kwa ta marbuta, si sahihi, japokuwa kilugha ni sahihi, lakini kwa muhaddithun wanasimama na ha. Kwa hiyo tunachukua ile ile kauli ya muhaddithun na ile lafdhi wanaoitamka wao. Kwa hiyo muhaddithun wanatamka wa Ibn Majah, sio wa Ibn Majata, wa Ibn Majah. Kwa hiyo akisema akhrajahu sab'a akusudia Ahmad kwenye Musnad na Al-Bukhari kwenye Sahih na Muslim kwenye Sahih na Abu Dawud na Nasa'i na Tirmidhi na Ibn Majah kwenye Sunan. Wa bisittati man ada Ahmada, na nikisema asita ama akisema sita yakusudia wale saba ukimtoa al-Imam Ahmad. Sitati ada, ada ni istithna, jina linakuja baada yake huwa linakuwa mansub. Ibn Malik kwenye Alfia sema walisiwan suwan sawain ja'ala, walisiwan suwan sawain ja'ala ala al-asahi ma lighayrin ju'ila, ala al-asahi ma lighayrin ju'ila wastathni nasiban bi'ada au wastathni nasiban bilaysa wa khala wa bi'ada wa biyakunu ba'da la, wa bi'ada wa biyakunu. Ada ikija istithna inakuwa baada yake ni mansub, ndio man ada Ahmada.
Kwa hiyo akisema asita yakusudia hawa saba ukimtoa Ahmad. Wa bil khamsa man ada al-Bukhari wa Musliman, akisema khamsa yakusudia wale saba ukimtoa Bukhari na Muslim, yani ashabu sunan na Ahmad ndio khamsa. Sema akhrajahu al-khamsa yakusudia ashabu sunan, yani Abu Daud, an-Nasai, Tirmidhi na Ibn Majah na Ahmad ukitoa Bukhari na Muslim. Waqad aqulu al-arba'ata wa Ahmad, na naweza kusema, asema naweza nikasema akhrajahu al-arba'a wa Ahmad, imetolewa na wanne ambao ni ashabu sunan na Ahmad, ni kama vile vile khamsa. Wa bil arba'ati, na nikisema akhrajahu al-arba'a man ada al-thalatha al-awwal, ukitoa wale watatu wa kwanza ambaye ni Ahmad na al-Bukhari na Muslim, ndio arba'a, yani ashab as-sunan. Wa bithalatha, na tukisema ama akisema athalatha man adahum wal akhir, akisema athalatha wasiokuwa hao wangapi? Ahmad, Bukhari na Muslim, wal akhir ambaye ni nani? Ni Ibn Majah. Kwa hiyo sema akhrajahu thalatha yakusudia nani na nani? Abu Daud, An-Nasa'i na At-Tirmidhi. Wa bil muttafaq, na akisema muttafaq akusudia al-Bukhari wa Muslim. Na hadith ikiambiwa muttafaq, muttafaqun alayhi, ni hadith ambayo ameipokea al-Bukhari wa Muslim an tariq sahabiyin wahidin. Sio kwamba kila hadithi ikiwa kwenye Bukhari na Muslim tusema muttafaqun alayhi, la, mpaka tuseme muttafaq alayhi ni iwe an tariq sahabiyin wahid, yani ikiwa ni sahabi mwingine hata kama maana ni ile ile, lakini hadith kwenye Muslim ni sahabi mwingine na kwenye Bukhari ni sahabi mwingine, hausemi muttafaqun alayhi. Bali wengine wakasema pia husemi rawahu al-Bukhari wa Muslim isipokuwa ubainishe, sema rawahu al-Bukhari min tariq mfano Abi Huraira wa Muslim min tariq Ibn Umar mfano. Kwa hiyo muttafaq alayhi ni paka iwe bitihad as-sahabi, iwe sahabi ni mmoja, ndio tunasema muttafaqun alayhi. Ama ikiwa masahaba ni tofauti hatusemi muttafaqun alayhi. Hii ametaja Ibn Hajar kwenye Nukat, na hii ndio ukiangalia muhaddithun ndio hivi. Ama wengine utaona wanasema muttafaqun alayhi ni tariqatul fuqaha na si tariqatul muhaddithin. Sema muttafaqun alayhi kwamba hadithi kwa Bukhari na Muslim, hii si tariqatu almuhaddithin. Tariqatul muhaddithin ni kwamba muttafaqun alayhi ni iwe kwa sahabi wahidin, kwa sahabi mmoja. Na Majduddin Abu al-Barakat jad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yeye ana istilahi yake khas kwenye Muntaqa, yani Muntaqa al-Akhbar. Muntaqa al-Akhbar yeye akisema muttafaqun alayhi wakusudia nini? Wakusudia ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad. Muttafaqun alayhi, soma Muntaqa al-Akhbar ambaye sharhi yake ni Nailul Awtar. Nailul Awtar ni sharhi ya Muntaqa al-Akhbar. Kwa hiyo Majduddin Abu al-Barakat akisema muttafaqun alayhi kwenye al-Muntaqa yakusudia lazima iwe Bukhari na Muslim na Ahmad. Na Al-Baghawi kwenye Sharh Sunna pia na istilah khas kando na hiyo, yeye akisema muttafaqun alayhi yakusudia kwa maana kwamba matni yake, asli ya matni iko kwenye Bukhari na Muslim.
Lakini tasarrufat ya muhaddithin wakisema muttafaqun alayhi wanakusudia ni hadith ambayo iko kwenye Bukhari na Muslim, lakini kwa njia ya sahabi mmoja. Tayib. Kwa hiyo akisema wabil muttafaq akusudia al-Bukhari wa Muslim, waqad la adhkuru ma'ahuma ghayrahuma, na huenda sengine asema nsitaje pamoja na wao mwingine yoyote. Kwa hiyo huwezi ukamfanyia istidrak Ibn Hajar akisema mfano hadithi iko Bukhari na Muslim kisha akatosheka, ukaja ukasema na Abu Daud na Nasai, Ibn Hajar hapa ameghafilika. La, ashakwambia waqad la adhkuru ma'ahuma ghayrahuma. Sengine zankatosheka na Bukhari na Muslim, na huenda yajua kwamba ipo kwenye vitabu vingine, lakini asitaje. Wama ada dhalika fahuwa mubayyanun, wasiokuwa hao niliowataja tutabainisha. Bimaana ikiwa hadithi iko kwenye Musannaf Ibn Abi Shayba ama Ibn Sahih Ibn Khuzaima, iko kwenye Sunan na Tirmidhi, iko kwenye mfano Muwatta ya Imam Malik ama nyingineo, yuabainisha. Kwa hiyo hizi ndizo ameziwekea ishara, yasiyokuwa hayo amebainisha rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema wasammaituhu bulugha al-maram, wasammaituhu bulugha al-maram, yani al-maram matlab, wa bimaana al-matlub, al-matlab ama at-talab, wa huwa bimaana al-matlub. Nimekiita bulugh al-maram, kufikia kwenye makusudio na kufikia kwenye kile kinachotafutwa, min adillati al-ahkam, katika dalili za ahkam za kisheria. Wallaha as'alu, wallaha as'alu. Hii ni maf'ul muqaddam, na taqdimu al-maf'ul yufidu al-hasr. Wallaha as'alu ay as'alu Allah la as'alu ghayrahu. Tofauti ukisema as'alu Allah, hii la yufidu al-hasr. Ukisema as'alu Allah, inaweza kuwa mtu yas'alu Allah wa yas'alu ghayrahu, yamuomba Allah na yamuomba mwingine. Lakini ukisema wallaha as'alu, yanamuomba Allah peke yake, simuombi mwingine. Hii ndio faida ya taqdim al-maf'ul. Lakini tusema lafdhul jalala mansub, tuseme maf'ul ta'adduban ma'a Allah. Wallaha as'alu alla yaj'ala ma 'alimnahu 'alayna wabala, au pia wallaha as'alu alla yaj'ala ma 'allamnahu alayhi alayna wabala, ma 'allamnahu alayna wabala. Ma 'alimnahu sawa, ma 'allamnahu pia ni sawa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie yale aliyotufunza ama yale tuliyoyajua ikawa ni maovu mwisho wake, suul aqiba, ama ikawa ni khizaya mwisho wake. Kwa ajili hasana isipokuwa na ikhlas huwa ni sayyi'a, hasana isipokuwa na ikhlas huwa ni sayyi'a. Kwa hiyo kaomba dua, wallaha as'alu alla yaj'ala ma 'alimnahu 'alayna wabala wa an yarzuqana al-'amal bima yardahu subhanahu wa ta'ala, aturuzuku amal kwa yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa muda upo, tutaanza na kitab at-tahara. Sema kitabu at-tahara. Kitabu at-tahara. Kitab ni masdar ya kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, mushtaq min al-katb, na huwa maana yake al-jam'u wa-dhamm, yani kukusanya na kuunga vitu pamoja kwenye sehemu moja, ndio maana Ya kitabu. Ya kitabu at-tahara. Akaanza musannif rahimahullahu ta'ala na kitab at-tahara. Na musannifun kwenye vitabu vyao huanza na kitabu at-tahara kwa sababu ni shart li sihhati as-salah. Kitabu at-tahara kwa sababu ni sharti ya kusihi sala. Isipokuwa Malik kwenye Muwatta ameanza na kitab al-Wuqut. Kwa nini Malik hajaanza na kitabu at-tahara, ameanza na kitabu al-Wuqut, yani kitabu al-Mawaqit, ameanza na wakati kabla tahara. Yani kwa madhhab ya Imam Malik zote ni shart, dukhul al-waqt na at-tahara ni shart za kusihi sala. Lakini Malik ameanza na wuqut kwenye kitabu chake kuonesha inda tazahum, ikiwa mathalan mtu ameamka amechelewa salatul fajr na imebaki dakika 5 kwa muda kutoka, na akitawadha mpaka akimaliza kutawadha muda atakuwa umeisha. Sasa je, asali kwa kutayammam ili adiriki wakati ama atawadhe hata wakati ukitoka asali? Inda Malik rahimahullahu ta'ala ni kwamba atayammam kisha afanye nini? Asali kwa ajili ya kudiriki wakati. Ama jumhur ni aksu dhalik. Jumhur min ash-Shafi'iyya wal-Hanabila wal-Hanafiyya ni kwamba atawadhe hata wakati ukifanya nini? Ukitoka asali. Sio kwamba hawa hawajui umuhimu wa wakati, wala huu sio kwamba hajui umuhimu wa tahara. Wote wanajua umuhimu wa tahara na wanajua umuhimu wa wakati, lakini masala twasema inda tazahum, yani imefikia wakati ukitawadha mpaka ukimaliza wakati umetoka. Kwa hiyo hapa ndio utafanya vipi? Kwa hiyo ndio maana Malik rahimahullahu ta'ala kwenye al-Muwatta akaanza na kitab al-Wuqut. Kwa hiyo akaanza na wakati, lakini jullul musannifin wakianza kwenye vitabu vyao huanza na kitab at-tahara. Na at-tahara fi lugha ni an-nadhafa wan-nazaha 'an al-aqdhar al-hissiyya wal-ma'nawiyya, kujinadhifisha na kujitakasa kutokamana na uchafu wa kihisi na kimaana. Hisia kalbaul wa nahwi, kama mkojo na vingineo ni najasa ama ni katika aqdhar hisia. Na maanawia ni shirk na kila khuluq radhil, kila tabia mbaya ni katika uchafu wa kimaanawia. Na shar'an, maana tahara shar'an kisheria, tahara na kusudia irtifa'u alhadath wa ma fi ma'nahu wa zawalu alkhabath, kuondoka hadath nayo inakuwa kwa maana ya hadath na kuondosha khabath, wa zawal alkhabath na kuondoka khabath. Kwani tutumie zawalul khabath, tutumie irtifa'ul hadath, irtifa'ul khabath. Zawal kuondoka khabath, mathalan mtu akipatikana na najasa, si sharti ya kuondoka najasa ile aiondoshe kwa mkono wake, si sharti. Yani bimaana mtu nguo yake imeingia najis ikanyeshewa na mvua, Ile najis ikaondoka, imepatikana sharti ya utahara, si lazima aiondoe kwa mkono wake, ndio tukasema wazawal al-khabath. Kwa hiyo kitabu tahara kwa kuwa ndiyo miftahu salah, ulama wakafungulia mlango ama vitabu vyao kwa kitabu hichi, kitabu at-tahara. Shaka sema babu al-miyah, na asli ya miyah ni mauh, asli ya ma ni mauh, kama qala asli yake ni qawala, mauh ndio asli yake ma, ndio maana ha ikadhihiri kwenye jamaa kasema miyah, na imefanywa jamaa ma kauni ismi aljins, kwa sababu maji ni ismi ya jinsi ya kitu. Imefanywa jamaa kuonesha kwamba kuna ikhtilaf za sampuli za maji. Miyah, kuna maul bahr, mau an-nahr, maul abar, ma al-matar, kuonesha sampuli za maji ndio ikafanywa jamaa kwa al-miyah. Na pia kuna ma tahir na ma najis, kwa i'tibar hii pia ikafanywa jamu. Akaanza na hadithi hii, hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, sema an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Na Abu Huraira ni maarufu, jina lake ukhtulifa ala akthar min 50 qawla, jina lake Abu Huraira wamekhtalifiana jina lake sahihi ni lipi, lakini alayhi alladhi alayhi aktharu ahli alilm ni kwamba ni Abdurrahman ama Abdullah, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ama Abdullah ibn Sakhr ad-Dawsi. Na afahamika Abu Huraira radhiyallahu anhu ni aktharu sahabati hadithan, na wamepokea kwake Abu Huraira akthar min 800 rajul, zaidi ya watu 800 wamepokea kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Alislimu mwaka wa Khaybar na akamlazim Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafa mwaka wa 59 Madina na akazikwa Al-Baqi'. Kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ma'il bahr, maji ya bahari, yani fi ma'il bahr ay fi hukmi ma'il bahr. Mtume sallam amezungumzia hukumu ya maji ya bahari, kwa sababu nukila al-khilaf fi at-tatahuri bima'il bahr, imenukuliwa khilaf kujitahirisha kwa maji ya bahari. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kwenye Musannaf Ibn Abi Shayba, asema Uqba ibn Sahban, sami'tu Ibn Umar yaqul at-tayammum ahabbu ilayya min al-wudu' min ma'i al-bahr, kutayammam ni bora kwangu kuliko kutawadha kwa maji ya bahari. Pia imepokewa kwa Abdullah ibn Amr, Abu Ayyub apokea kwa Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu asema ma'ul bahr la yujzi min wudu wala janaba, ma'ul bahri la yujzi min wudu'in wala janabatin, maji ya bahari hayatoshelezi mtu kutawadhia wala kumuondoshea janaba. Hizi aqwal zimenukuliwa kwenye khilaf ya kujitahirisha Na maji ya bahari. Lakini qala Az-Zarqani asema kwenye sharh ya al-Muwatta, sema at-tathhir bima'i al-bahr halalun sahihun kama alayhi jumhur as-salaf wal-khalaf, wama nuqila an ba'dihim min 'adam al-ijza' bihi muzayyaf au muawwal bi'annahu arada bi'adam al-ijza' ala wajhi al-kamal 'inda. Asema Az-Zarqani kujitahirisha kwa maji ya bahari ni halali sahihi kama ilivyokuwa kauli ya wingi katika salaf na khalaf waliotangulia na waliokuja baadaye, na yale yaliyonukuliwa kwa baadhi yao kwamba maji ya bahari hayatoshelezi mtu kujitahirisha yatatafsiriwa kwamba manake wamekusudia haitoshelezi kwa njia ya ukamilifu, kwa njia ya ukamilifu, na hii ni kauli yao. Na pia tasema insaha kwamba radhiyallahu anhum ni kuwa haikuwafikia wao hii hadithi, ni kuwa haikuwafikia wao hii hadithi. Kwa hiyo hawalaumiki kwa ijtihadi yao kwa kuwa hii hadithi haikuwafikia. Kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-bahr, ay fi hukmi ma'i al-bahr, huwa at-tahuru ma'uhu, huwa at-tahuru ma'uhu wal-hillu maitatuhu. Akhrajahu al-arba'atu. Tumesema akisema arba'a kusudia ashabu sunan, yani Abu Dawud, Tirmidhi na An-Nasai na Ibn Majah wa Ibn Abi Shayba, wal lafdhu lahu, na hii lafdhu ni ya nani? Ibn Abi Shayba. Wasahahahu Ibn Khuzaimah kwenye sahihi yake, Sahih Ibn Khuzaimah, wa Tirmidhi, na vile vile amesahihisha At-Tirmidhi, wa rawahu Malik aidan wa Shafi'i wa Ahmad, pokewa na Malik na Shafi'i na Ahmad. Na pia kuongezea waliopokea hadith ni Ad-Darimi, kadhalika Al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, wa Ibn Hibban fi sahihi, wal-Hakim fi al-Mustadrak, wal-Bayhaqi wad-Daraqutni wa ghayruhum. Wote wameipokea kwa tariq ya Malik عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة عن المغيرة بن أبي بردة أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo asli ya hii hadith ni sual, alikuja mtu kuuliza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye al-Muwatta ya Malik na wengineo imekuja bitamam kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ya Rasulallah, inna narkabu al-bahr, sisi twapanda bahari, yani twapanda vyombo tukiwa baharini, wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma, na huwa yale maji tuliyoyabeba ni kidogo, twabeba maji kidogo ambayo yatosheleza kunywa tu kiasi. Fa in tawaddana bihi atishna, tukitawadhia maji yale tutashikwa na kiu. Afanatawaddau bima'il bahr, je tutawadhi kwa maji ya bahari? Kwa hiyo asli ya hii hadithi huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, ni sual aliloulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na imepokewa kwamba sail ni Abdullah al-Mudliji na wengine wametaja ni Abdullah al-Araki. Almuhim ilikuwa ni swali Ameulizwa Mtume sallam, sisi twapanda bahari, huwa tuko baharini na maji tuliyobeba ni machache, tukitawadhia tutashikwa na kiu, tutakuwa hatuna maji ya kunywa. Je, tuna ruhusa ya kutawadhi kwa maji ya bahari? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa hivi, na wameuliza hivi kwa sababu maji ya bahari asili yake ni natini, yana harufu mzito kali kwa ile chumvi nyingi iliyokuwa ndani. Kwa hiyo akauliza swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo akajibu huwa at-tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Na hii hadith huwa at-tahuru ma'uhu ni dalili ya utahara ama wa maji ya bahari mutlaqan min ghairi tafsil. Ni dalili ya utahara wa maji ya bahari bila tafsili yoyote, na pia ni dalili mbele tutakuja kueleza tukifika kwenye mlango wake kwa urefu zaidi, lakini hii ni dalili ya kwamba vyote vilivyomo ndani ya bahari ni halal, hata ikiwa kilichoko pale chafanana na nani, na jibwa, kilichoko pale chafanana na nguruwe, madamu kiko ndani ya bahari ni halali kula. Na hii ndio kauli ya jumhur Malikia, Shafiia na Ahmad na Abu Hanifa, wana la yahillu minha illa samak, samaki peke yake ndio halali, ama vinginevyo venye sura nyingine si halali. Kwa itakuwa kasa sijui nini, kwa madhhabu ya Abu Hanifa si halali, lakini as-sahih ni ma alayhi al-jumhur. Hii hadith rijal wa hadithi hii kama tulivyotaja wote ni rijal shaykhain isipokuwa Mughira ibn Abi Burda, na al-Imam an-Nasai amemwathiqisha na Ibn Hibban amemtaja kwenye athiqat, na Abu Daud asema ni maaruf, na ahlul hadith wamesahihisha hadithi hii kama alivyosema Tirmidhi, sa'altu Muhammadan an hadha alhadith au an hadithi Malik, nimemuuliza Muhammad, yani Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kuhusu hadithi hii ya Malik ambayo huwa at-tahuru ma'uhu wal-hillu maitatu, kama ilivyokuja kwenye al-Ilal al-Kabir, akasema huwa hadithun sahih. Kwa ni hadithi ambayo umesahihisha imma miongoni mwao ni al-Bukhari na kadhalika Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal-Baghawi والطحاوي وابن المنذر والخطابي وابن مندى والحاكم والبيهقي وغيرهم، wote wamesahihisha hadithi hii. Na ametaja zaidi Ibn Hajar kwenye Tahdhibu Tahdhib kwenye tarjama ya Mughira ibn Abi Burda. Na Ibn Abd al-Barr asema huwa indi hadithun sahih lianna al-ulama talaqawhu bilqabul, ni hadith sahihi kwa sababu maulama wameikubali hadithi hii wote. طيب، قال رسول الله في البحر أي في حكمه هو الطهور. طهور ni صيغة مبالغة أي طاهر مطهر، طاهر مطهر. نسمى الطهور اسم لما يتطهر به، yani kitu kinachotahirishiwa ambacho ni maji. Kama ukisema as-sahur ni kile unachokula ndio chaitwa as-sahur. Kwa hivyo at-tahur ni maji yale unayojitahirishia nayo. طيب، هو الطهور ماؤه, akusudia huwa mubtada, at-tahur ni mubtada thani, ma'uhu itakuwa ni khabar au ni fa'il ya tahur kwa sababu ni sigha mubalagha, na jumla ya mubtada na khabar ni khabar limubtada al-awwal, al-hillu maitatuhu. At-tahuru ma'uhu, al-hillu maitatuhu, maji yake ni tahara. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba yote maji ya bahari ni tahara mutlaqan. Wal-hillu maitatuhu, ni halali kinachokufa ndani ya bahari, mfu wake ni halali.
Sual halikuulizwa kuhusu hukumu ya maitatul bahr, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojua kwamba ikiwa ametatizika na utahara wa maji ya bahari, basi kutatizika na mfu wa bahari ni aula zaidi. Ikiwa mtu ametatizika na utahara wa maji ya bahari, basi kutatizika na mfu wa bahari ni aula zaidi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu alhillu maitatuhu, ni halali kinachokufa ndani ya bahari. Takuja wakati wake masala kwa urefu, masala ya mamba, kiboko. Ni halali kula mamba, kiboko ama si halali? Ni katika wale ni bahr mai, barmai, afwan, hawa ni wanyama ambao wanaitwa barmai, yani wanyama wanaoishi nchi kavu na wanaoishi kwenye maji. Akifa kwenye maji inaingia alhillu maitatu, akiwa mfu wa bara si halali. Takuja tafsil kwenye masala, lakini itlaqan akiwa amekufa ndani ya maji basi huyo ni halali, lakini viwe ni katika vinavyoishi ndani ya maji. Sije mtu akapata jibu ankufa baharini akasema alhillu maitatuhu. La, alhillu maitatuhu iwe ni katika vile vitu vinavyoishi ndani ya maji. Tayib. Kwa hiyo alhillu maitatuhu ni halali mfu wa maji ya bahari. Hii hadith kama tulivyotangulia kusema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewajibu kwa maneno mafupi lakini yenye maana kubwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwajibu kwa naam. Lau angewaambia anatawaddau min ma'il bahr, angesema naam, ingefahamika ni kwenye hali ya udharura, kwa sababu ameuliza kwenye udharura, tuna maji machache, tukitawadhia tutashikwa na kiu. Je, tutawadhi kwa maji ya bahari kwenye udharura huu kwamba hatuna maji mengine isipokuwa maji ya bahari? Lau Mtume angesema naam, ingefahamika kwamba hufai kutawadhi kwa maji ya bahari isipokuwa udharura kwamba huna maji mengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema at-tahuru ma'u al-hillu maitatuhu, ikaonesha ni halal mutlaqan, sawa sawa uwe na maji mengine ama usiwe na maji mengine, ili isifahamike tofauti na sheria inavyotaka. Kwa hiyo hii ni hadith ambayo haina tatizo kwenye usahihi wake, na alaihi al-amal inda al-fuqaha, mafuqaha wanaifanyia kazi, na hii ni katika mahasin ya fatwa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndivyo inavyotakikana mtu akitoa fatwa ajibu kwa hali ya yule anauliza. Kama kuna faida zaidi pia amtajie faida, sitosheke na lile swali lake. Na wamenukuu hayo wengi katika maulama kuelezea husnu ya fatwa hii, al-Imam ar-Rafi'i, ash-Shafi'i na wengineo, kama Ibn al-Arabi kwenye Aridhatul Ahwadhi ikisherehesha hii hadithi ameleta maneno mazuri kwamba kutaja faida ya ziada bi akthar mimma suila anhu tatmiman lilfaida wa ifadat liilmin akhar ghayra almas'uli anhu, na kutaja ilmu nyingine ambayo haikuulizwa kwenye lile jambo. Tutasimamia hii hadithi kwa ajili ya wakati. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.